KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadhi Juma Abdallah Rashid maarufu Juma Braha, ukija pale Mawa utanifahamu kwa hilo jina. Mimi ni mwalimu wa Madrasatul Irshad Al-Islamia inayopatikana Tabata Kisukuru Luhanga. Tumefanikiwa kupata madrasa hii, ama mwanzo wa kuipata madrasa hii tulianzia, ilikuwa ni mwaka 2011. Tulianza harakati hapa na madrasa ilianza nyumbani kwa mtu, ikiwa mwenyewe pia na chumba kimoja tu, lakini sehemu ya sebule akaitoa kwa ajili ya Allah iwe kama madrasa, na huyo alikuwa ni ndugu Bwana Abduli Saidi Muhawi, na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa madrasa hii. Sasa hivi amekuwa ni mwenyekiti mstaafu. Kwa hiyo tukakaa pale kwa miaka takriban kama sio mmoja ama miwili, tukakutana na mzee wetu mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi, Mzee Mbaraka Omar Ali, Allah mrahamu, katika kutembelea waumini, kufanya dawa, kuwalingania, kuwafahamisha jambo hili la dini. Basi yule mzee alikuwa na msikiti wake mdogo, kwa akiswali peke yake ama watu wawili hivi, lakini kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa ameshakuwa na mwamko wa dini, ikabidi tukamwelezea harakati hizi, akatupa sehemu yake, akaitoa wakfu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutupa sehemu ile, tukabidi kupambana kutafuta wadau na wafadhili ili kuweza kupata ujenzi wa msikiti uliokuwa mkubwa. Tukafanikiwa kuongea na Shekhe Suleiman Amrani Kilemile, Allah amrahamu, tukamweleza kadhia hii, naye akatufanyia juhudi kutafutia wafadhili, tukaweza kuwapata ambao ni African Relief, wakatuchimbia kisima, wakatujengea msikiti huu kama unavyoonekana, Masjidu Mubarak. Tukampa heshima mzee ambaye alitoa ufadhili huu kwa jina lake ili kwa ajili ya kumuenzi. Na hii sehemu ambayo kwamba tumejenga madrasa yetu ambayo ndio Madrasatul Irshad, hii yule mzee alituuzia, alisema hii nitatoa upande wa msikiti nitawapa, nitatoa wakfu lillahi subhana, lakini upande mwingine nitawauzia. Na kweli alifanya hivyo, tukapambana wenyewe waumini huku na kule, huku na kule, tukafanikisha kupata milioni 9,500,000, tukaweza kununua hii sehemu. Lakini pia katika masala ya ujenzi pia ni waumini wenyewe, hatukuwa na mfadhili maalum. Pambana waumini hapa na pale mpaka tukakamilisha ujenzi huu, na leo hii rasmi tumekuwa ndio tunaizindua madrasa hii, Madrasatul Irshad. Kwa hiyo takriban toka mimi nimefika hapa katika miaka ambayo toka tumeanza harakati takriban miaka 14 mpaka sasa hivi leo tunazindua madrasa hii ya Irshad. Hivyo kwa ufupi, hiyo ndio historia fupi, ijapo ni mengi yaliyopita katikati, tumepambana hapa na pale mpaka kufikia hapa, tumefanikiwa jengo, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hivi tuna wanafunzi takriban 75, ijapokuwa hapo nyuma tulifikisha wanafunzi karibia 100, lakini mwanzoni kabisa mwa kuanza madrasa tulianza na wanafunzi takriban kama wanafunzi 15 kidogo mpaka kufikia 100, mpaka sasa hivi kidogo wamepungua, ambao hawapungui zaidi ya 70 mpaka sasa hivi. Akina mama lipo na lina wanafunzi takriban kama 11 hivi, na jana kama ulivyoona baadhi yao waliweza kuwakilisha katika kufikisha kile ambacho kwamba wamekichuma katika Madrasatul Irshad. Ninachoambia ndugu ambao kwamba wanaofuatilia Khairiyya Online kwa muda huu ni kwamba hizi harakati ni harakati za kidini. Ni harakati za kidini ambazo kwamba tunaziendesha, na dini ndio mfumo maisha kamili wa mwanadamu ambao atakiwa aishi nao, na ndio daraja litakalomfikisha kwa muumba wake Azza wa Jal, na ndio sababu ya kupata mafanikio pale atakapokuwa ameshikamana na dini. Na msingi wa dini unapatikana katika kusoma. Msingi wa dini unapatikana kwenye kusoma dini, ndio utapatikana, wa ila mbali na hapo hautaweza kuweza kuupata. Na dini inasomwa, na dini ndiyo njia ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaotufuatilia tujitolee katika kuchangia dini ya Allah iweze kwenda mbele, kuwatazama kwa jicho la ndani wasimamizi wa dini wanaofundisha dini, wawatazame sana, kwa sababu wao ndio sababu ya kusimama kwa dunia, lakini pia wao ndio wanaotengenezea mazingira ya kufika mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye kwamba amejifunza Qur'ani alafu akaifundisha. Ijapokuwa sisi sasa imekuwa ni kinyume chake, tunaofundisha dini tumekuwa sio bora kuliko wale ambao kwamba hawafundishi. Hivyo inatakiwa watu waione thamani ya wafundishaji wa dini kama ilivyokuwa Mtume alivyotuambia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa historia hii fupi niseme tu niwatakie kila la kheri, lakini niwahusie katika kumcha Allah na kuwatazama wafundishaji wa dini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya historia fupi kutoka kwa Ustazi Juma Abora, ukafuata uzinduzi wa jengo uliofanywa na mudir wa taasisi ya Maawa kwa sasa Sheikh Seifu bin Abubakar, akiambatana na wazee wa mji pamoja na wazazi kwa ujumla.
بكت القرى وبلادها بفنائك، وتوجعت دول به وتحركت. بكت القرى وبلادها بفنائك، وتوجعت دول به وتحركت. وصدورنا وقلوبنا تتواجع، نبكي العشيرة من نقيم دفاعك. وصدورنا وقلوبنا تتواجع، نبكي العشيرة من نقيم دفاعك. تبكي العشيرة من نقيم دفاعك. تبكي العشيرة من نقيم.
Nyamaze. Bismillahi rahmani rahim. Biniyati alqabul wa qadai kulli sul wa ma'mul wa salih shu'un zahiran wa batinan wa ala niyati at-taysir kull asir wal lutf fima jarat bihi al-maqadir wal farj al-ajil li jami'i al-muslimin al-jinn wal ins wa tanwir al-qulub ma'a at-tuqa wal ghina wal afafa wal huda jami'atan wa shamilatan li kulli niyatin salihah ونفتح بها إلى حضرة سيدنا محمد المصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله والأفضال. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع، ولا تقطعنا عنه بقاطع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Baada ya uzinduzi kukamilika, wageni walipokelewa kuingia ndani ya jengo lililozinduliwa, akiwemo mgeni rasmi Sheikh Seif Abubakar, mudir wa taasisi ya Maawa. Hata hivyo, wenyeji wetu nao walikuwa na haya ya kusema.
Takbir! Takbir! Takbir!
Naam, ndugu wanafunzi, ambayo leo hii tunajivunia kuwa na furaha kubwa msikitini kwetu kwa kupata ugeni mkubwa sana. Wanafunzi mnaoona mbele yenu hawa ni miongoni mwa viongozi wakubwa sana katika imani ya kidini, imani ambayo imepelekea nyinyi leo kupata hii elimu hapa. Sio tu hivi hivi. Mwalimu wetu alianza kupewa elimu. Baada ya mwalimu wetu kupewa elimu, akaweza kuijua namna thamani ya elimu, especially elimu ya dini. Leo hii nyinyi mko hapa kwa sababu mwalimu wetu alianza kupewa elimu, kufundishwa. Na sisi mnaotuona hapa wazee wenu, elimu nyingine nyingi ambayo tunaishi nayo tunaipata kutokea kwa mwalimu wenu ambaye ndio mwalimu wetu sisi, ndio mwalimu wa mama zenu wale ambao mliona jana wakisoma mada. Nafikiri mliona jana kuna mada za kina mama pale. Elimu ile walipewa na nani? Ostaz nani? Ostaz nani? Ostaz Juma. Kwa hiyo tunayafanya haya sio kwamba labda ni kwa bahati mbaya. Elimu inabidi irithishwe, inarithishwa kizazi mpaka kizazi. Mnavyotuona sisi hapa, sisi leo hii tupo, kesho tunaweza tusiwepo. Haya majengo ambayo tunagaramika kwa nguvu, jasho, vikao mpaka usiku hatulali, sio kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili yenu nyinyi, kwa sababu katika generation inavyoendelea, kizazi hadi kizazi, wanaokuwa wadogo ndio tunatumaini baadaye watakuwa na nguvu na kuendeleza pale wazee walipofanyaje, walipoishia. Kwa hiyo jambo la elimu ni jambo la msingi sana. Kwa hivyo nisipoteze muda mwingi sana, namwachia nafasi mwalimu wetu Sheikh Juma atatoa utangulizi wa kwa nini tuko hapa na nyinyi na kwa nini kuna ugeni. Yeye ndio atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kututambulisha hawa wageni. Nafikiri mmenielewa eh? Si mnaona kuna watu wako mbele? Ni kuna wageni ambao kwetu sisi ni ugeni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kama ndio mwenyekiti wa muda wa kuendesha hii shughuli, lazima nimwachie kiongozi mkuu ambaye yeye ndio atakuwa na nafasi sasa ya kuweza kuwatambulisha nyinyi wanafunzi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naomba kwa taadhima nimkaribishe Sheikh Juma aweze kutoa taarifa ya namna ambavyo ugeni, kwa nini uko hapa na matarajio ya hapa, kwa nini uko hapa. Alafu kisha baada ya hapo nafikiri katika mwendelezo wetu wa shughuli mgeni tutampa rasmi ile tunaitwa risala, atajua nini ambacho kilikuwa hapa, kilifanyika, kilikuwaje na kila kitu. Kwa sasa hivi, kwa sababu ni ufunguzi wa madrasa na mwenyewe mheshimiwa mwalimu wetu Sheikh Juma yupo, naomba nimwachie hii nafasi Sheikh Juma angalau sasa aweze kutoa utangulizi mfupi kwa wageni zetu. Tafadhali mashukuru Sheikh Juma, karibu.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawalahu wa ba'd. Naam, nashukuru kiongozi wangu Sheikh Abdurrahim Nurdin Mdeme ambaye ni mmoja katika viongozi waandamizi katika Masjid Mubarak, lakini pia na Madrasatul Irshad.
Lakini pia katika jambo hili la uzinduzi amekuwa ni mratibu wa maandalizi ya shughuli hii. Allah mbariki sana kwa juhudi kubwa ambayo kwamba kaifanya yeye na wenzake. Mbele yetu hapa kuliani kwangu ni shekhe wetu, sio shekhe wangu, bali ni shekhe letu, anaitwa Sheikh Saif bin Abi Bakari Juma, mimi itakuwa ni babu yake. Huyu ndio mudiri wetu mkuu pale katika taasisi yetu wa Ma'wa Islam Ngamiani jijini Tanga. Ni nafasi kubwa sana, muonekano wake ni tofauti na hadhi yake, lakini ndiyo hivyo. Tunamheshimu sana, ni mtu mkubwa sana, muone mumfahamu. Lakini pia ameacha harakati zake. Juzi tumemaliza hauli yetu, nilimpa mwaliko muda, lakini pia pamoja na machovu ya shughuli ya pale, walikuwa na ziara kubwa mikoani huku na kule na vijijini wapi, lakini kwa heshima na taadhima akasema kwa sababu ni mwaliko wa kheri na yeye ni mtu wa dawa, akaona ni lazima ahudhurie pamoja na sisi, pamoja na machovu yake, lakini ameamua kujitoa kwa ajili ya Allah kwa sababu ndiyo kazi ambayo kwamba ameichagua. Allah mbariki sana, Allah amhifadhi, Allah ampe siha, Allah aendelee kumweka na ampe mwisho uliokuwa mzuri.
Amin rabbil alamin.
Lakini pia hapa kushotoni kwangu ni Ustaz Saleh bin Hanafi Jambia, ni ndugu yangu tunamfahamu, na yeye pia amekuwa ni sababu ya mimi kuweza kupatikana hapa. Tukizungumzia waasisi katika historia, yeye ni miongoni mwao tena kabisa. Mimi ni msingi kuja hapa ni kwa sababu ya Ustaz Saleh huyu hapa ndo kanileta mimi huku mpaka sasa hivi tuko pamoja. Allah mbariki sana, Allah amweke. Naongea tu kwa kifupi kwa sababu ya muda, lakini anayefuata hapa ni mzee wetu anaitwa Sheikh Yahya Rashid Mafiga. Yeye ni mmoja katika viongozi waandamizi katika msikiti wetu na masala mazima ya elimu katika madrasa yetu. Mambo mengi ameyaratibu halali, hana muda, lakini kwa ajili ya kufanikisha. Allah naye ampe siha, Allah mbariki. Allah anapomchukua pia ampe husnul khatima. Lakini anayefuata tena hapo, kama ambavyo nimeshaanza kumtambulisha, ni Sheikh Nurdin Mdeme. Anayefuata pale naye pia ni kiongozi katika kamati ya msikiti na madrasa, anaitwa Sheikh Muhammad Bakari Katundu. Ni katika wapiganaji wangu wakubwa sana kwa namna zote. Allah mbariki sana, Allah mhifadhi. Na wapo wengine ambao hawakujaliwa kuwepo, lakini hawa ni katika kamati. Ila anayefuatia pale mwisho ni mmoja katika ndugu zetu ambaye ni waumini wa Masjid Mubarak, ni Bwana Juma bin Omar Kisukari. Na pia ni katika watu ambao kwamba ni wapiganaji wakubwa kwa ajili ya Allah, na ni jirani yangu tu, nyumba yake ni hiyo hapo. Kwa hawa ndio ambao kwamba Allah amejalia kushiriki katika jambo hili. Nisiwe na mengi ya kusema, lakini Allah atubariki sote na tumfahamu shekhe wetu Sheikh Sefu ambaye muda mwingi alikuwa anapenda kuwaambia taarifa zake na anatuma habari zake na anatuma darasa zake. Leo tumemwona kwa macho. Nikifika hapa niseme kwamba wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya yote, picha zikafuata na rasmi Madrasatul Irshad Tabata Kisukuru Luhanga jijini Dar es Salaam tayari imezinduliwa rasmi kwa matumizi ya kusambaza elimu kwa wanafunzi. Mudir Sheikh Seif bin Abubakar ameiweka historia yake kwa mara ya kwanza tangia kuteuliwa kuwa mudir wa taasisi ya Ma'wa Islam kupata nafasi ya kulizindua jengo la madrasa Til Irshad liliyopo Tabata, na sasa ni rasmi kwa ajili ya wanafunzi kujifunza. Tukio hili linawekwa historia kwa mwaka 2025 tarehe 22 mwezi wa 6, sawa na siku ya Jumapili majira ya saa 5:30 asubuhi. Historia imeandikwa na itabaki kukumbukwa. Khairiyya TV ndio walioandalia mwanzo mpaka mwisho. Subscribe kuendelea kuwa nasi. Tuite kwa namba ya simu 0622166959.
TV, kisima cha maarifa na burudani.